Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika eneo hili la Mto Mkuju NAMTUMBO mkoani Ruvuma kwenye shughuli yako hii ya uzinduzi wa kiwanda cha kuchenjua madini ya urani. Karibu sana Mheshimiwa Rais, naomba sasa uelekee kwenye banda lililoandaliwa kwa ajili ya maelezo. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Naomba sasa nimwalike Mr. Oleg Snitko kwa ajili ya neno la ukaribisho. Tafadhali karibu.
Good day, everyone. Good day, Your Excellency, Madam President. We very appreciate for all us who come in here. We appreciate Madam President. We appreciate Minister of Minerals and all people who celebrate today this big day. Company Mantra, who represent Rosatom, Russia Federation Government Company, today officially together we opened this pilot project for uranium mining. And another project, we give it start for another big project for big plant. May I tell, not for what prepare my PR manager, only from my heart. It's not a big day only for mining this project. It's a very big day because it's a start for new, in this district, for new, different economic sector. It's not only mining, because for new projects it's around 3,000 new workplace. But this 3,000 new workplace give it another business for sector agriculture, medicine, education, and a lot of difference. But thank you so much. I want to say thank you so much for your time that we coming. It's very big that we together with us. Thank you so much.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika kampuni ya Mantra Tanzania Limited. Kulia kwako unaona ndo mradi wetu wa majaribio. Kwa hiyo huu ndio mradi ambao mradi mkubwa utajengwa kwa mfano wa huu mradi wa majaribio ulivyo. Sasa asili ya urani yetu ambayo iko hapa katika Mto Mkuju, huu mradi wa Mto Mkuju haipo katika miamba. Kwa hiyo ipo katika udongo. Kwa hiyo hata katika barabara zetu unaziona. Sasa ule udongo unachukuliwa, utawekwa kwenye ule mkanda, alafu unasafirishwa. Unaenda pale kati kuna kinu ambacho kinakuwa kama mashine ya kufulia umeme, ya kufulia nguo. Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba ule udongo utakuwa kule, alafu utazungushwa na kuoshwa. Sasa madini ya urani huwa ni mazito na huwa yanakaa chini. Kwa hiyo yatapitishwa katika process mbalimbali za kikemia mpaka mwisho wa siku tunaenda kupata final product ambayo inakuwa ni yellow cake. Sasa hii keki itafungwa vizuri kwenye mapipa ya lita kama 200, alafu hii ndio itakayosafirishwa. Lakini kampuni ya Mantra Tanzania Limited ni kampuni ambayo inafanya kazi na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba kuna usalama mzuri zaidi wa haya madini kadri tunavyo yavuna, kwa sababu tunahitaji kama kampuni ndio tunafaidika, lakini kama nchi pia iweze kufaidika. Hatuhitaji shughuli zetu ziweze kuleta madhara katika taasisi zingine, kwa mfano za kiafya, mazingira. Kwa hivyo vyote huwa tunasimamia vizuri. Kwa hiyo wenzetu wa TAEC, taasisi ya nguvu za atomic, huwa tunafanya kazi nao vizuri, lakini pia huwa tuna standard za kimataifa ambazo hizi huwa tunazingatia sana. Uzuri kampuni ya Mantra Tanzania Limited, kampuni tanzu Uranium One na Rosatom ni kampuni ambayo inaongoza duniani katika uchimbaji wa uranium, na mpaka sasa tuna rekodi nzuri na tupo tayari katika kuishikilia hiyo. Sasa swali ni kwamba baada ya hiki nini ambacho tunaweza tukafanya, kwa sababu ujenzi unaanza mwaka 2026. Ujenzi huu utakuwa wa miaka 3. Tutajenga mgodi mkubwa. Kujaribu tu kukupa picha mgodi mkubwa ulivyo, kile kinu unachokiona hapa kati utakuwa ni mkubwa sana, na hapa tunajaribu kuona ni namna gani ambavyo tunaacha kwa ajili ya kujenga uwezo, wazawa waweze kunufaika, waje wajifunze. Urani ni sekta mpya ya uchimbaji hapa Tanzania, lakini tunataka kuwa magwiji kwa sababu tunajua kwamba utafiti unaweza ukaendelea sehemu mbalimbali na kuweza kugundua madini haya ya urani ni namna gani ambavyo tunaweza tukayatumia. Sera yako kuhusu masuala ya umeme nayo tunaizingatia. Kampuni yetu tanzu ya Rosatom ipo katika mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukanufaika kutokana na madini haya ya urani katika swala zima la kuzalisha umeme. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Nipende kuwasilisha. Asante.
Asante sana. Oh, maswali.
Karibu. Ya mbele yako.
Eh?
Karibu.
Ukiacha ile kuvuna na kufanya yale makeki tutakayoyapeki na kuyasafirisha, hakuna byproducts zinazoweza kuzalishwa nyingine ambazo zingeweza kusaidia hapa nchini?
Kwa sasa bado kwa sababu hata ile urani ya mwisho ambayo tunaivuna sio kwamba ndio inaweza ikatumika kwenda kuzalisha umeme au na kutumika katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba ile urani inaenda kuongezwa thamani, tunaita enrichment. Kwamba sisi tunaongeza thamani kutoka katika udongo mpaka ile yellow cake, hatusafirishi udongo kama ulivyo. Sasa ikishafanyiwa ile enrichment, elements zilizopo katika ile urani ndo zinatolewa. Kwa mfano zinaweza zikatolewa elements ambazo wanasema kwamba bwana, hizi zinaenda kutengeneza mafuta kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini pia kuna mingine ambazo zinaenda kutengeneza, zinatumika sana mahospitalini katika masuala ya mionzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa ambacho tunaweza tukafanya ni hiki, lakini ndo hicho ambacho tulikuwa tunaongea kwamba kama kampuni tunatoa sana kipaumbele kwamba tuweze kuzalisha umeme hapa nchini. Kwa hiyo pia ni namna pekee ambayo tunaweza pia tukaongeza thamani kutokana na asili ya madini yetu ya urani yaliyopo hapa nchini.
Kwa hiyo mbali na mtambo mkubwa utakaojengwa wa kuchimba na kufanya hayo makeki, labda ni mawazo yatakayokuja baadaye, kwa sababu na kama kutafanywa umeme, ina maana yale makeki yataanza kutolewa hivyo vitu hapa vya kufanyia umeme, vya kuzalisha umeme.
Mheshimiwa Rais, hilo ni swala ambalo ni fursa napo mojawapo ambayo tunaweza tukaitazamia, na sisi kama kampuni najua tunapata ushirikiano mzuri sana na Wizara yetu ya Madini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukazungumza na kuona uwezekano wa kuongezea thamani hapo katikati ili tuweze kuamua kwamba tunatumia kwenye umeme au katika sehemu nyingine.
Vya dawa dawa hivyo ndio muhimu zaidi.
Yes, sahihi kabisa. Ndio. Kwa sababu sasa hivi teknolojia inavyoenda inahitaji sana umeme wa urani.
Yeah.
Na umeme wa urani ni miongoni wa aina ya umeme salama na safi ambayo inazalishwa. Na kwa bahati nzuri tunayo hapa. Na urani tulionayo hapa tunategemea kwamba kwa deposit iliyopo tunategemea kwamba huu uchimbaji unaweza ukafanyika kwa miaka takriban 20. Lakini wakati tunaendelea kuchimba, tunaendelea kufanya na utafiti kwa ajili ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukarefusha maisha ya mgodi. Kurefusha maisha ya mgodi ina maana nyingi, faida nyingi kiuchumi, lakini pia hata kijamii.
Haya, asante. Kwa hiyo mmeanza kufanya hayo makeki au mmejenga hamkuanza chochote?
Asante sana Mheshimiwa, karibu. Tumejenga, lakini tunayo furaha kwamba ukishatuzindulia rasmi basi tuko tayari kuanza.
Haya, sawa.
Karibu sana Mheshimiwa.
Asante.
Mheshimiwa Rais, asante sana. Sasa karibu kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha majaribio. Kama ilivyosema Mheshimiwa Rais, huu ndio mradi mkubwa na wa pekee wa urani kwa Afrika Mashariki. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba mkurugenzi mkuu wa Uran 1 ndo peke yake atakayesimama pamoja na Mheshimiwa Rais. Wengine wote naomba tuwaachie.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, naomba Waziri wa Urusi tafadhali, Your Excellency Ambassador. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nihesabu mkishika kitambaa hicho wewe pamoja na mkurugenzi wa Urani 1. Nitahesabu mpaka 3. Please, yeah. 1, 2, 3. Naomba wote tupige makofi tafadhali. Imeandikwa kiwanda hiki cha majaribio cha kuchenjua urani kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 30 Julai 2023. Naomba wote tupige makofi tafadhali. Asante sana. Sasa naomba viongozi wengine tafadhali msogee mahali hapo ili Mheshimiwa Rais aweze kupata picha pamoja na mkurugenzi mkuu wa Urani 1. Excuse me for the other. Okay. Naomba sasa Mheshimiwa Waziri Mavunde na wewe usogee mahali hapo. Na Managing Director of Urani 1 and Managing Director of Mantra, please join the picture. Thank you so much. Now may we please all leave and leave the President alone. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ni furaha sana siku ya leo. Mheshimiwa Rais, sasa tutaelekea mahali pale ilipoandaliwa ambapo sasa Mheshimiwa Rais atasogeza kitufe kile na baada ya hapo taa itawaka. Tupige makofi tafadhali. Hii ndio ishara ya uzinduzi, na hicho king'ola mnachokisikia ndio ishara ya kuzindua sasa mashine ile ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuchenjua. Mheshimiwa Rais, ukitazama kule mbele, muda si mrefu kutoka sasa mashine hizo zitawaka na ule mtambo ambao umeandaliwa kwa ajili ya kuchenjua madini haya ya urani utaanza kufanya kazi. Na Mheshimiwa Rais,
Kuongea ukubwa, tunaanza kuongelea katika swala la ujenzi wa mradi mkubwa. Ujenzi utachukua zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo yes, site ni hii. Tunategemea kujenga kwa upande wa kule juu kidogo, lakini kwa sababu bado tuna eneo kubwa, tunaendelea na kufanya utafiti kwa ajili ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukarefusha ukubwa wa mradi.
Mchanga mnauchota popote au pembeni kwa mto?
Tumeshafanya utafiti, sio pembeni kwa mto. Mto Mkuju ni miongoni mwa jina ambalo tumepata umaarufu sana na tumeamua kulishikilia. Lakini kuna sehemu ambapo tumeshafanya tafiti mbalimbali na kugundua kwamba Kuna wingi wa kiasi fulani katika kila eneo, ambapo hapo sasa ndo tutachukua alafu tutapeleka katika hii kinu na kuanza hii process yote. Ndio Mheshimiwa.
Haya, kila la heri.
Karibu sana. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. So congratulations. Wish you all the best.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa Rais atakuwa anaelekea mahali palipoandaliwa kwa ajili ya mkutano wa hadhara na wananchi. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tunakutakia kila la heri.